Mkuu wakati wapo nyumbani kutokana na janga la virusi vya korona. Yanga kupitia kwa afisa habari wake Hassan Bumbuli amesema wanataraji kupokea ripoti ya daktari ili kuanza kuifanyia kazi kwa wale wachezaji walioenda kinyume na program ya mwalimu.
Sasa hivi tunachukua ripoti ya jumla kutoka kwa timu ya madaktari, na hii ndio itatuonyesha kwamba ile nidhamu ambayo mwalimu alikuwa anaitaka kwa wachezaji ilikuwa inafuatwa au vipi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa wameelekezwa, na kabla ya kuondoka, kama unafahamu, walikuwa wamepima uzito, wamepima na mambo mengine. Kwa hapa baada ya ripoti hii kuipokea leo au kesho, tutaona nani amefuata utaratibu, nani alikuwa hafuati utaratibu na hatua gani zinachukuliwa kwa wale ambao walikuwa wameonekana hawafuati utaratibu, kama kujieleza kwa nini imetokea hivyo au namna gani, kwa sababu kocha wetu amekuwa yuko strict sana katika hali ya kufuata nidhamu ya mazoezi. Kama mchezaji kuheshimu kwamba mimi ni mchezaji natakiwa kufanya 1 2 3 na sipaswi kufanya 1 2 3. Kwa hiyo hayo hata kocha mwenyewe amekuwa anasisitiza, ananiambia mimi niangalie, lakini mimi sio mtaalamu. Namwambia ukija mwenyewe utakuja kuangalia, kwa sababu na uzuri anafuatilia picha, ananiuliza huyu mbona hivi anafanyaje uwanjani? Naambia hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, wasaidizi wako watakuja watakupa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri ripoti ya madaktari ikija, na wakishamtumia mwalimu tutaona mwalimu atasema nini, alafu tutacommunicate na media kama kawaida.
Umeonekana hapo ukizungumzia kuhusiana na nidhamu ya wachezaji kuweza kujilinda wakati wa gonjwa la virusi vya korona. Labda mmeona nyinyi kuna utofauti wowote kwa wachezaji wenu ambao waliondoka na waliorudi, na ndio maana unasisitiza kwamba mwalimu atakaporejea yeye ndio atakuja na maamuzi ya ripoti ambayo imechukuliwa?
Tofauti inaonekana. So, unajua macho hayaongopi. Unaona huyu labda mnene, huyu amenenepa sana, huyu amekonda, huyu amekuwa hivi. Kwa hiyo sisi kwa macho ya kawaida unaona, lakini maelezo ya madaktari ndio yatakayosema huyu hivi, na maelekezo aliyowapa kocha nayo ndio yataamua kwamba mimi nilitaka wewe unenepe kwa kilo 7, lakini baada ya kunenepa umekonda. Mimi nilitaka wewe ukonde kwa hivi, lakini baada ya kukonda umenenepa. Sababu walitoa maelekezo, na unajua katika kila wiki walikuwa wanafanya program, wanatuma program ambazo zilikuwa wanaendelea na wanakuwa wanajaribu kuwabadilishia hiki na hiki kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika yote ambayo yalikuwa yanafanyika, walimu walikuwa wana mambo yao sahihi walikuwa wanahitaji ambayo wachezaji wayafanye wakati huu ambao walikuwa mapumziko. Kwa hiyo ndio maana nasema madaktari wanamaliza ripoti yao leo, atakuwa nayo Dr. Sheikh Mgazija, ataiwasilisha kwa mkurugenzi wa mashindano, na yeye atawasiliana na benchi la ufundi kwa maana ya mwalimu mkuu na msaidizi wake. Alafu baada ya hapo watasema nani alikuwa hafuati, nani alikuwa hivi, nani alikuwa hivi na inatakiwa ifanyweje, kwa sababu tunakwenda katika wakati hatutarajii tena kuanza kumpoteza mchezaji kwa kukaa labda nje ili afanyiwe hiki afanyiwe hiki. Tunataka kukimbizana katika hizi mechi zilizosalia ili tuweze kuchukua stahiki yetu kwenye ligi na kombe la FA.
Labda ni hatua gani ambazo zitachukuliwa sasa endapo kuna baadhi ya wachezaji watakuwa na kosa hilo?
Ndo tusubiri sasa, kwa sababu hatua ni mchakato kwamba tumeona hii afu tunakwenda kwenye kanuni za adhabu ambazo tulikuwa nazo, na unajua Yanga tuna code of ethics za wachezaji wetu. Kwa hiyo tutaangalia kwa kosa hilo code of ethics inasemaje, then tunachukua hatua. Kuna hatua ya kupigwa faini, kuna hatua ya maelezo, kutoa maelezo, kuna hatua ya onyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zote hizi ni hatua. Kwa hiyo tusubiri tuone mwalimu aje kuainisha kwamba kwa mujibu wa ripoti ya madaktari huyu amefanya hiki, amekiuka hiki. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye code of ethics za wachezaji wetu, tunaangalia kwamba hiki ndio mlitakiwa mfanye na hiki umekikiuka. Kwa hiyo adhabu yako iko hapa, kwa sababu zile kanuni zetu sisi zinaonyesha kabisa adhabu na kosa lenyewe. Kwa hiyo tutaangalia nani amefanya nini na anaangukia wapi.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akielezea hapo na mipango ilivyo baada ya ripoti ya daktari. Umeona bwana amejaribu hapa kudodosa dodosa.
Sema
Mshikaji wangu bwana, mshambuliaji wangu Molinga bwana kaniangusha.
kuangusha vipi sasa?
Tetesi zilizopo bwana, Molinga kaongezeka kilo 10.
Ha?
Kweli?
Bwana.
Tetesi zilizopo bwana, mshikaji wangu Molinga 10 kg kaongeza. Sasa mshikaji wangu baba
Sasa magoli 10 yale.
Molinga bwana ni bila kutegemea.
Lakini inabidi upite kambini Alex. Maana kipindi kile ulikuwa unapita kambini unatoa taarifa.
Mimi namfuatilia sana training zake zile anavyopiga ile mipira ile iliyokufa.
Pita kambini tena huenda
Unajua ile kufunga mipira iliyokufa sio kwamba anafanya, yani uwanzako amaliza anaweka pale mipira yake 20 anapiga ile.
Kwani ile Alex inahitaji mtu uwe na six pack kupige?
Ile haihitaji six pack kupiga mipira inakufa, ile haihitaji.
Sasa unapiga tu.
Ila sasa movement bwana, kilo 10 kaniangusha bwana.
Kwani Mbwiga free kick upige?
Free kick unapiga sasa kwa kilo 10 nyingi. Lakini mimi kwa Molinga hizo kilo 10 si tatizo. Wewe utakuta kwenye nyavu.
Anaweza kutembea nazo lakini.
Unaweza ukakuta kwenye nyavu hivyo hivyo.
Mazoezi si hapo.
Kwa Molinga kilo 10 wala si tatizo, lakini utakuta kwenye nyavu tu. Si mtu timing bwana, kumchinja kobe timing bwana.
Taarifa zilizopata tetesi bwana sio nzuri sana kwangu kwa sababu
Sasa Alex, kwa hivyo vyanzo vyako hivyo, yule Ikpe yule ambaye yeye siku zote yuko fiti lakini magoli yeye vipi?
sasa yule sijamfuatilia. Mimi si mshikaji wangu Molinga bwana.
Maana unajua mtu mwingine unaweza uko fiti, una mwili mzuri, six pack, mguu wa Ivory Coast, lakini uwanjani pale.
Bana basi bwana, hebu tuachane na taarifa hizo bwana. Twende kwanza Zanzibar kule kwa mwenzetu Abubakar Kisandu atugee taarifa nyingine za kimichezo.
Ligi Kuu Soka visiwani Zanzibar huenda ikaendelea tena Juni 5, 2020 ambapo inatarajiwa kuchezwa kituo kimoja, yani Unguja pekee, ligi ambayo imehusisha timu 16 kutokea kisiwani Unguja na Pemba. Rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar Seif Kombo Pandu amesema ligi hiyo wanatarajia kuendelea kuanzia tarehe 5 Juni na kuendelea ili kuimaliza ligi hiyo.
Tarehe 5 sisi tutakuwa tayari kwa mujibu wa mipango yetu kwamba tayari kurudi viwanjani. Kwa kweli tarehe 5 kwa kwetu sisi manake ni muda muafaka, wala manake tusiseme kwamba kwetu sisi labda imetushtukiza vitu vingine kama hiyo. Hapana, imekuja muda muafaka na sisi tupo tayari kuweza kuendelea na michezo. Ukitizama manake hata na sisi tarehe 5 ambapo tumeruhusika kuanza, basi tunaweza hata tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16 na sisi tukaanza ligi yetu, tukaanza kucheza. Utagundua kwamba yani tunakwenda parallel. Kwa maana hiyo muda it has to be adjusted. Lazima manake tuende ukarekebishwe kuweza kuendana na hili janga, kwa sababu tuliathirika sio sie tu pekee yetu. Lakini niseme kwa ligi yetu ilivyo, ambao ni ligi ya timu 16 na tumebakia michezo kama 140 na kidogo, tunatarajia kuicheza na kwa kituo kimoja, ambapo kituo cha Unguja. The 3 pitch, tutakuwa tuna pitch hapa, tuna pitch mbili ambazo zipo Mau. Tukizitumia hizi ipasavyo, manake unaweza ukaona kwamba tunaweza kulast maybe 3 weeks au 1 month, mwezi mmoja wa kumaliza ligi, kama tutatumia vizuri vituo ambavyo kwa tunavyo, kwa sababu sisi niseme tu kwamba viwanja ambavyo tunavyo, alhamdulillah, tunashukuru sana serikali. Sisi sio maskini wa viwanja. Okay? Sisi sio maskini wa viwanja. Tuna viwanja vitatu ambavyo vinachezeka na tulikuwa tunavichezea ligi yetu hii, na ndo ligi iliyoruhusika moja tu. Kwa hiyo viwanja vitatu ligi ambavyo tuvitumie kuchezesha ligi moja, ligi ya ligi kuu, tunahitaji muda mdogo mno kuweza kumaliza. Lakini at the same time tunajaribu kuwaelimisha vilabu na wao wafahamu kwamba tuna time constraint, lazima tumalize kwa muda. Kwa hiyo na wao wakubali some adjustment ambazo zitakuja. I don't know, kamati zipo zinaendelea kukaa, lakini wanaweza kaja na adjustment kwamba tuchezeni twice, tuchezeni saa 8, tuchezeni na saa 10, whatever itakavyokuja. Yani kwa siku tupate mechi kadhaa au tufanye utaratibu huu. Kwa hiyo na wao vilabu wakubali hii adjustment wakizingatia kwamba tuna time constraint, tuna muda ambao lazima tufikie.
Kutokana na maradhi ya COVID-19 yaliyoingia ulimwenguni yanayosababishwa na virusi vya korona, ligi mbalimbali zililazimika kusimamishwa na nyingine kufutwa moja kwa moja kutokana na janga hilo. Kutoka visiwani Zanzibar, Abubakar Khatibu Kisandu wa Sports Extra ya Clouds FM.
Bana, tukitoka kule Zanzibar tunaelekea pale Tanga ambapo kuna taarifa za tanzia. Uongozi wa timu ya Maumau Pera Migodi ya jijini Tanga umesema umepata pigo baada ya kufariki kwa kocha wao Agri Mbapo. Huyu ni mmoja wa makocha ambao wameibua vipaji vya nyota wengi katika jiji la Tanga.
Naitwa Salim Buma, kiongozi wa Maumau Chumbageni. Tunasikitika siku ya leo ya majonzi makubwa kwa kuondokewa na mwenzetu, ndugu yetu, kocha wetu ambaye aligundua vipaji vingi vya wana wa Maumau akiwemo Ali Maumba, Khalid Dodo, Majis Mohamed marehemu naye, Bebi Sempoli marehemu naye. Hawa wote walipitia kwake marehemu Agre Mbapu. Agre Mbapu alikuwa mchezaji wa Coastal Union, alichezea kwa mafanikio na akapata pia maendeleo ya kuchaguliwa Taifa Star wakati huo. Kama taifa, kama mkoa, kama wana Maumau, tumeondokewa na mtu ambaye tutakumbuka. Tunawashukuru sana. Jana niliona rambirambi zao pia TFF wametoa kwa kumkumbuka. Watu kama hao si watu wa kusauliwa. Na pia baada ya kuacha alisomea ukocha na ni hodari, ni mbunifu mzuri wa kugundua vipaji.
Tutamkumbuka kwa mengi na inshallah tutaendeleza ambayo aliyotuachia kwa mafanikio yake. Mungu amrehemu.
Naam, huyo ni Salim Buma kutoka pale Tanga akielezea wale mascout wa asili.
Ndio.
Unajua Mwenyezi Mungu ametujalia Tanzania kuna baadhi ya watu wana vipaji tu natural vya asili vya kuweza kuvumbua vipaji. Sasa hawa ndio wale wachache ambao pengine walibakia na ametangulia mbele ya haki. Nafikiri ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, roho yake iwekwe mahala pema peponi.
Mungu. Amin.
Amen. Lakini naamini kwengine wataendeleza pale ambapo yeye alipoishia kuhakikisha kwamba mchezo wa soka unazidi kupiga hatua siku hadi siku. Bana, ukitoka pale Tanga kwa taarifa hizo za tanzia, tuelekee moja kwa moja kule mkoani Lindi. Ikiwa leo ni siku